Bahari la mapenzi nilihisi ni yeye atakayenifariji, pasipo bahati yule niliyekuwa na amini, mwisho wa siku ndiye akaja kunisaliti. Nilipumbazwa na uzuri wake kabla ya kufichua tabia zake. Sikujua kuwa upendo wake ilikuwa ni kwa sababu zake.
Hizi hapo ushajua bei.
Ndiyo, hizi nimeshajua.
Hizi hapa nikwambia kuanzia hapa mpaka hapa 250,000.
Ah,
Yaani hautoi hata tano.
ndiyo, ndiyo.
Manukato yote nishakwambia bei.
Eh,
Hizi hapa nimekwambia hizi perfume 25,000. Na hizi hapa, lakini ile spray ya nudi nishakwambia kama ni 15,000.
15,000 hiyo.
Kingine hiyo tena nimeshajua bei. Hizi dira 40,000 nishajua bei.
Hapa wala.
Misala unajua.
Mm. Alafu hizi hapa mamoja na hizi au ziko bei tofauti? Ah,
Hizi kuja hivi ni 200,000.
200,000.
200,000.
Ah. Basi ya. Ndio hivyo, haina shida. Mimi nimeshaelewa kila kitu.
Hiyo yote tayari manukato hizi spray zote 15,000.
Ndiyo, ndiyo.
Hodi humu ndani.
Ah, karibu karibu karibu.
Karibu.
Asante.
Karibu mgeni wetu.
Asante.
Mm.
Nimeshakaribia.
Karibu sana. Tuna vitu vizuri vizuri hapa, kuna misala, kuna manguo, kuna madira, kuna hizi joo hapa, hizi joo nzuri sana hizi. Unaziona? Kama hii unajihisi uko mweupe sasa ukivaa hii hapa. Au aidha hii ya rangi. Unaona hii ya rangi inatoka sana watu weupe. Wanakuwa wanapendeza, wanaonekana na ile ngozi yao, kila kitu kinaonekana yani. Umeona? Tena hii inahusika kuenea mama yangu. Mm? Karibu sana, karibu. Tuna manukato hapa mazuri mazuri.
Asante.
Perfume pale ukipulizia kwenye nguo unafua mara tatu nguo haijaisha perfume. Ndio perfume za zenyewe original.
Sawa kakangu, nashukuru.
Karibu sana.
Nashukuru, nimeshaziona, asante sana.
Karibu sana, karibu.
Nimeshakaribia tayari. Nashukuru.
Tuteremshe wapi?
Subiri kwanza, subiri.
Ndio. Karibu sana.
Asante. Yaani sijui kama mwenzako alishakwambia mimi ni nani yake hapa.
Hajanambia Maya. Mwanafamilia huyu au?
Yaani achana nayo tu.
Kiufupi kakangu, huyu ni mchumba wa kaka yangu ambaye muda si mrefu ataolewa na kaka yangu.
Ndio. Ah, mashallah.
Maya, ulikuwa hujamwambia kila kitu?
Hapana, kuna mambo ambayo baba wangu alikuwa ananiambia nimuelekeze binamu yangu mwa hizi wiki mbili.
Ni binamu yako? Maya, ahadi mlizopeana na kaka yangu za kuvishana pete mpaka leo haijatimia. Shida nini? Eh?
Kwa sababu niko busy ya kumwelekeza huyu, unaona kama
Samani Maya, hii hapa kunambia, maana umeniambia hizi mbili, hii hapa.
hiyo nikwambia 300,000.
Ah, hii 300,000. Ah, sawa sawa.
Maya, tuongee kwanza. Mambo ya kuoneshana biashara mtaoneshana.
Na hichi ndio kinasababisha mimi nikuwe busy.
Haiwezekani. Mambo ya biashara ni biashara na mambo ya kwanza maisha yako, maisha mapya ni mengine.
Najua lakini
Usichangi mada na shada. Eh? Au hauko serious na kuelewana kakaangu?
hapana, sio hivyo. Inabidi muelekeze huyu ajue kila kitu, maana mimi nikitoka sana kama simuelekezi na hata
Muda ni mrefu sana Maya, muda ni mrefu, sio mdogo, muda ambao umeshapita. Ahadi lazima itimie.
ndio ahadi naijua, lakini kuna mambo kwanza mtu anaweka sawa.
Maya, nimekuamini sana na tumekupenda kwenye familia yetu. Usije ukatuangusha, usije ukafanya nini, ukatuangusha. Lazima ahadi ya kuvishana pete na kakaangu itimie. Baadaye angine afuate, muwe mke na mme. Kwani wewe upendi uitwe mke wa fulani eh?
Napenda, lakini tunafanya kwanza kwa mipangilio kwanza.
Haya, fanya yako yote umalize, ila hii wiki ikipita ya kufuatia isipite. Unanielewa vizuri? Hii ni wiki yako, nakupenda wewe na nampenda kakaangu. Nataka mambo yawe sawa, hatutaki kuchengana vya hivi na hivi, hapana. Vitu viwe hivi kwenye mstari, sawa Maya? Tumeelewana?
Ah, ndio
Umeatia mkichwa na akilini?
nimekusikia.
Sawa, mimi sana naondoka, ya kufuatia tekeleza mambo kwenye usawa. Haya, kwa heri.
Aya.
Karibu tena.
Asante.
Asante sana. Nimekuja, Maya yupo.
Na Maya hayupo. Yupo dukani huko.
Mimi nimekuja hapa kuongea na wewe sababu Maya simuoni sawa hizi siku. Sababu hizi siku ni kama vile hana muda tena na mimi tena, gisi anakuwaga kawaida, sijui kama vile pana kitu. Uko sawa hapa nyumbani?
Si kila kitu kiko sawa kiukweli. Kila kitu kiko sawa. Isipokuwa kuna binamu yake ambaye alikuja. Sasa ikabidi babake ampe majukumu ya kumfunza kazi dukani. Amuoneshe jinsi ya zile kanzu, jinsi ya kuuza, jinsi ya kupokea wateja nini. Sasa hizi wiki mbili zote yuko busy na binamu yake. Ndiyo maana hapatikani. Lakini naona tu mambo yote yako vizuri.
Maya, kama gisi nimekwambia, mimi kila kitu hapa nimeshakiweka sawa. Hivi vyote hapa viko hapa kwenye hichi kichwa. Sawa? Kwa hiyo mimi naona tuokoe muda ili tusije tukaharibikiwa. Huyu sasa ni muda wako wewe uanze kutawa. Kwa sababu mimi kila kitu hapa nimeshakishika. Kazi zinaenda kama kawaida vizuri sana tena. Sawa? Kwa kutaka kule kuona mwanaume wasikufikirii vibaya, hata wazazi usiwaweki kwenye mawazo na nini, inabidi wewe uanze kutawa.
Nilikuwa na ratiba ya kumtengenezea pete. Sasa na yeye alikuwa analifahamu, lakini wakati wa kuenda simu amezima, hapatikani. Wakati anajua kama leo bila kipimo chake hatuwezi kumtengenezea pete, na anakuwa anafahamu, na ni swala muhimu, ingekuwa basi hata kitu kidogo, lakini ni pete, pete ya harusi. Sasa mi nimempigia na nionyesha tu kama hana tu muda, iko busy nini nini, lakini nikimuuliza kaka yake anaona tu kama vile amekaa hana kazi.
Kila kitu hapo wakijua kila kitu, kila kitu.
Mimi kila kitu nakijua. Wewe ukitaka niulize unachokitaka humu ndani, iwe humu iwe kule kwa wanaume pote, wewe niulize, mimi nitakujibia. Wewe niulize chochote ukitakacho, hizi hapa, zile, kila kitu mimi nimeshashika. Kila kitu mama. Ha? Kwa hiyo ni wewe ufanye uende uanze kutawa.
Sasa sijui kama pana shida au kama nimemshirikisha au kama pana nini, sielewi kwa
Hamna tatizo hata moja kwa kweli. Mimi Maya asili yake chochote kingekuwa angeniambia, lakini hajaniambia lolote. Isipokuwa tu mimi kitu ninachokiamini, yuko busy. Yuko busy na huyo binamu yake dukani, anamuelekeza kazi. Ila mimi nitamfikishia taarifa, nimwambie kama ulikuwa hapa na inabidi mpange appointment ya kwenda kutengeneza pete yenu.
ndiyo, sababu mi sijui tu, nahisi kama pana vitu haviko sawa.
Hapana, si unajua.
Hata mesaje zangu zamani nikiandika tu msekonde ngapi ashajibu, lakini hivi tunaweza kumaliza hata masaa 5 ajibu, hata nipige simu apokei.
Kwa kweli sijui.
Sasa mimi sielewi hii distance yenye iko nakuja, sielewi ni ya nini, ndo ningeomba ongee naye.
Ni kweli mimi nitamuuliza kikweli. Akifika tu nitamuuliza. Atuambie sababu, lakini mimi ninayojua ni busy. Labda sasa kama kuna mengine atatufahamisha, pia nitafanya mwambie kupigie simu ili akufahamishe.
Sawa, mi ache niondoke, nilikuwa nimekuja kusema hayo tu.
Haya, inshallah.
Sawa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana.
Vipi na hali?
Salama alhamdulillah, karibu. Karibu kwa Aisha Classic. Pendeza na Aisha Classic.
Naona vitu ni bomba kabisa.
Hatuna mambo ya utoto utoto yani. Karibu madira, majoho, nguo za watoto, perfume, deodorant, kila kitu. Kuna ubani hapa, mambo mazuri mazuri hapa. Mme anamotelea motelea ndani panaka barabara. Yani mtu akikuja ndani hataki kutoka.
Kwa kweli waona jinsi vitu ni vizuri mpaka nasikia uoga ya.
Ndiyo, ndiyo. Karibu sana.
Nilikuwa naulizia zile joho pale ngapi ngapi?
Zile pale ni 200,000.
200,000. Na mwa mpunguzi la
Ndiyo. Hapo sasa tumewapa tu kama kwa ujirani mwema, yani ili mpendeze na Aisha Classic. Yani Aisha Classic msendi mnamsema sema vibaya jameni. Tumewapa kabisa.
msiibi yani.
Msendi mna oh Aisha Classic Vitu vizuri sana. Karibu sana.
Asante.
Kuna joo hizi hapa. Hizi hapa ni joo nzuri sana. Unaona kama hii hapa. 250,000 tu dada yangu. Hata na wewe kweli.
Hilo hilo kwanza.
Ukipenda hapo ukivaa hapa watasema wewe bi harusi.
Nitolee kwanza hilo nione, nitolee.
Hii hapa mashallah.
Unaona yani hapa mambo bol bol. Unaiona gisi kitu kimenawiri yani. Wewe mwenyewe angalia.
Asha. Mambo ya gindi hindi mama.
Unaona?
Hapa safi.
Kwa hiyo tufunge hii.
Nifungie hiyo. Ila hata kwanza niguse mwili wake ni yani.
Mama sikia vitu, mambo yamepanda ndege haya. Sio mambo ya kwa Sioni, sio mambo ya Ruvumera.
Tisi. Wallahi tisi yake nzuri sana.
Yanatoka Dubai kwa Aisha Classic.
Inaonekana tu kama nimepanda ndege hivi.
Umeona? Mtandio wake mzuri sana, unaona? Mkubwa wa kutosha, unajitandia mwenyewe, hata mume wako tu akikuona anasema mashallah, mke wangu kapendeza.
Hapa banduki akiona nimevaa hivi.
Umeona sasa kitu kikubwa hicho.
Nifungie hiyo hiyo maana naona hiyo ndio nimependa.
Mashallah, mashallah. Hii umependa hii.
Nimependa.
Hapa kwa Aisha Classic mambo bulbul.
Alafu napenda jinsi unavyokaribisha we mkaka we.
Mama, nyinyi ndo wageni wanakwambia mteja ni mfalme. Inabidi umkaribishe kama mfalme kweli. Naomba nisaidie nani ile? Tunaenda kazi? Umeona? Aya, mtandio. Au chukue marashi?
Nitarudi siku nyingine maana na nitarudi siku nyingine.
Uji basi mama, ubani huyo. Ukiweka ndani mume wako acharuki mama.
Maana naona hela zinaniishia nimeletea hizo nguo.
Kweli kweli. Basi karibu tuna mitandio hapa. Unaona? Hayo hiyo yote ni vitu vizuri yani. Unaviona? Unaona huu mradi tu mwenyewe umepoa kabisa yani.
Acha nikakune kidevu tu.
Basi mashallah, karibu tena. Karibu tena kwa Aisha Classic.
Asante sana.
Asante, shukrani sana. Karibu tena.
Haya sasa.
Haya. Basi zimeenea hizi. Basi naomba nihifadhie kule. Ndo mambo haya Aisha Classic. Aha, kwa hiyo mimi nawaza umeona kama kila kitu nipo sawa yani. Kwa hiyo ni muda wako wa kwenda kutawa ili mumeo akija basi akute umetakata yani. Au sio? Haya.
Unajua sasa, naona kama tunamaliza siku tunapasua vichwa, tunawaza sana kuhusu mchumba wa kakaangu ambaye ni Maya.
Ndio.
Nafahamu yote hayo yenyewe tuko tunapitia vurugu zake, tunafanya mikutano, tunamuita mara aje mara asiji.
Yote hiyo naifahamu, yote hiyo naifahamu kabisa. Kwani kuna tatizo lipi hasa kabisa?
Yaani mimi nimeshapata ufumbuzi wa kila kitu. Ufumbuzi wa yote mimi nimeupata.
Hebu niambie ufumbuzi gani?
Juzi nilikuwa dukani kwake.
Dukani kwa nani?
Dukani kwa Maya. Ndio yaona. Yamenififisa moyo. Kuna kijana nimekutana pale. Huyo kijana huyo ndo anaharibu kila kitu. Ndo anampoteza akili Maya. Yaani ndo anafanya Maya atuharibikie.
Manake unataka kumaanisha ya kwamba huyo kijana anapatikana katika ile duka ambalo Maya anatumikia.
Yaani huyo kijana nasikia eti ngo ni binamu yake, ila mimi sijaamini kama ni binamu yake. Ina maana wanapendana naye, ndo anataka muharibie kaka yangu. Huyo kijana sasa, hisi nilivyomuona, nasikia anaitwa eti Binyamini, ndo jina lake.
Binyamini, yeah.
Sasa nilipoingia pale nikaona kama vile sana ingia, nikaona kama anakuwa na kauoga fulani kwa kuniona. Nikawatizama kisa wanazungumza, Maya anamtizama, Binyamini anamtizama Maya, yaani nikaona kama vile hapa kuna kitu katikati yao wawili. Sasa hapa tuwe makini, ndio maana nimekuita wewe kwa sababu wewe ni rafiki kipenzi wa kaka yangu. Ufanye uchunguzi kwanza, utizame hapa katikati kuna nini?
Unajua hilo jambo kwangu mimi ni lepesi sana.
Ndio maana nimekuita juu na kuamini.
Yeah. Alafu itabidi mimi nimwende kesho. Itabidi mimi niende sehemu kwa sababu mchana nitakuwa katika sehemu katika mambo yangu ya dua. Nitakapomaliza dua zangu tu nitaenda ile sehemu pale kwa sababu nina shida ya msala pia na udi ule wa Flora.
Utamkuta.
Umeshaona? Ya, nataka niende mimi mwenyewe nishuhudie kwa macho yangu haya mawili nione, kwa sababu mimi sipendagi kuambiliwa.
Ndio. Sawa.
So nijua kisi ninavyokuaga mimi
Yaani wanakuambia ushahidi wa Toma ni kujionea.
kabisa ya.
Na utamkuta huyo kijana yaani anakapua kapua.
Ndio nataka kuvunja Binyamini.
Anaitwa Binyamini.
Tena si ninavyoliona mimi katika maono wangu wa karibu.
Ndio.
Maya ndo ameshampenda ule kijana. Mimi ni mtu mzima naona mbali. Naona kama vile Maya ndo yaani amekufa ameoza kwa yule kijana.
Sasa huyo kani Binyamini. Kwani yukoje kwanza huyo kijana huyo?
Ni mzuri. Yule kijana ukimwona, wewe acha tu, ana rangi ya Kiarabu, ana jicho, yani ukimwona yeye mwenyewe unasema naam, umeumbwa.
Anamshinda rafiki yangu Antari.
Yaani ni mzuri, sijui kama ni Mzanzibari, sijui kama ni Muomani, sijui ukimwona wewe mwenyewe unasema baba, uliumbwa siku ya kwanza. Pita, ni mzuri.
Huko unamsifu hivyo dadangu, mimi sikuamini. Si umeanguka na wewe pale.
Mimi nasema tu ukweli, ukweli wasemwa. Lazima niseme ukweli.
Lakini hawezi kumzidia ndugu yangu Antari uzuri kabisa.
Inawezekana kamzidia.
Haiwezekani.
Wewe mwenyewe utamuona, utamuona si alivyo.
Hamna shida. Kesho mimi nitafika pale, nene nikanunue msala na udi, nene niprofite kumuona pia mwenye sura yake.
Sana kamtizama. Hakuna cha utazama, ni ile tu anataka kutuharibia, lakini kwa uzuri. Kwa kweli Mungu amempa.
Ah.
Haya.
Hata basi mimi na shughuli zangu.
Wewe endelea na shughuli, utizame la kufanya ili kaka yangu na yeye asije akauma roho, maana naye anampenda.
Lazima pale nitengeneze. Lazima pale nitengeneze.
Anampenda sana mchumba wake.
Siwezi kubali ndugu yangu Antari ati ateseke na vijana wapumbavu kama wale. Unaambia hivi, hata tafikiria hata kwa uzuri wake lakini
Wewe acha tutamuona, utamuona kaka.
inaonekana ushapenda na wewe, sio bure.
Wapi, mimi nimeongea tu ukweli.
Nitaamini vipi? Wewe msifu sifu tu hivyo.
Utaliona wewe mwenyewe. Kitu kiko wapi kinaonekana.
Haya.
Uzuri haujifichi bwana.
Tutajua mbele kwa mbele huko.
Haya, karibu tena. Yule kijana ni mzuri jamani. Kusema kweli mpenzi wa Mungu. Yule kijana amenikosha moyo.
Hey Maya.
Ha?
Umemaliza hapo? Hey, basi chukua kwanza na kahawa babako hapo wewe. Hebu kwanza niambie kitu. Binyamini, vipi kule dukani? Anaweza kazi vizuri, wateja wamemzoea.
Yaani ulikuwa unapenda kujisifia kuna ambaye anasuza kama mimi. Aha. Hivi mimi ni zero.
Usiniambie.
Anajua karibisha wateja.
Kweli?
Anaongea vizuri na wateja. Wa mama sasa na wanawake. Hehe. Ukija hata una nia ya kununua kitu unanunua. Yaani mimi nilikuwa baki tu hivi.
Kweli?
Hivi uende pale dukani. Kila mmoja atakuja atakuuliza Binyamini yuko wapi?
Kweli? Basi kumbe ni faida kwetu sisi. Mashallah, jambo lizuri.
Anachekesha wateja. Na sasa ni mzuri. Ya Allah. Hey.
Hapo sasa na wewe. Yaani na uzuri ukichangia.
Wadada wa watu. Wa mama watu wazima. Sijui nikuelezea aje.
Kwa ufupi biashara inaenda vizuri, watu wamemzoea, inatoka vizuri.
Yaani huko kwa kuwa una shida kununua sasa niende dukani nikanunue kwa ule kaka. Wewe siku moja uende uone. Anachekesha wateja, anafanya hivi kuongea, unanunua uji, atakuonyesha maneno 100.
Ili kesho urudi tena. Mashallah, ni vizuri. Unajua kama hivi Mwenyezi Mungu akujalia kuolewa kidogo itakuwa fadhali, kwa sababu naamini alishajua kazi, alishajua, yani mambo yatakuwa mazuri kwa kweli. Mimi nafurahi sababu kesho ukiondoka tuna mwingine atabaki pale dukani, alafu mtoto mzuri mwa tunamwamini, kazi anaifanya vizuri. Hicho tu ndio nitaka kujua. Jambo lizuri sana. Endelea basi na vyombo vyako huko. Da. Eti nini? Mzuri. Alafu akimwongelea anaongea kabisa, unaona uso wa tabasamu. Namwambia habari za kuolewa, nikaona kama vile amebadilika. Mwenyezi Mungu, ninachokifikiria Kisio ndicho tutakachoona, maana itakuwa ni mtihani mkubwa.
Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama alaikum. Karibu, karibu.
Salama Sheikh.
Salama, alhamdulillah.
Inaendeka?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Naona mambo mazuri kweli kweli.
Mambo mazuri hapa kwa Aisha Classic tuna mambo ya majoho, makanzu, sandale zipo, maudi, mashafu, kila kitu kipo. Misala, karibu.
Naam. Ile juba leo sipa linauziwa ngapi?
Hili 250,000 na kanzu yake yani.
Naam.
Ukitaka juba lenyewe ni 130,000.
Zote ni bei moja ama zinazidiana bei?
Zote bei moja yani. Ni wewe tu. Ndio.
Msala naonoga mbona unaonekana mkubwa mzuri.
Mzuri sana. Wewe ni 30,000.
30,000.
Ndio, ndio.
Haupunguzi Sheikh.
Hiyo yani hiyo ni bei tu ya Kiislamu yani, sio zile bei za kungoja kupanda kushuka na nini yani.
Msala mzuri sana huyo.
Mashallah, unaona yani nakwambia kitu kizuri kinajiuza.
Alafu unaambia unaudi, sijui kama ile wanaitaka ni Flora. Flora uko nazo?
Flora. Ya ipo ndio hii hapa.
Aha, ndio hizo hizo. Na hizi ni ngapi?
Hii ni 5,000.
5,000.
Ndio.
Hai, kwa Aisha Classic kabisa.
Mambo bulbul.
Udi naupenda sana huyu.
Ndio.
Udi naupenda sana.
Karibu sana hapa zipo kabisa, udi ubani, kila kitu kipo yani.
Alafu na hizo tende nazo ndo ngapi hizo tende?
Hizi tende ni 12,000.
12,000.
Ndio, ndio.
Siku nitafanikiwa kuja na pesa za kutosha itakuwa ni afadhali. Sema ni 30,000 huyo eh? Na huyo hapa 5,000.
30,000 ndio 5,000.
Sawa sawa inshallah. Shukrani.
Basi shukrani. Karibu sana.
Haya inshallah.
Jisikie huru.
Ndio mzee wangu.
Karibu nyumbani kwa Aisha Classic.
Ndio, pia kazi njema.
Asante.
Haya, shukrani.
Haya, asante.
Kiukweli mke wangu niseme tu kwamba ni baraka za Mwenyezi Mungu.
Mashallah.
Ule kijana Binyamin, mashallah, napata ripoti nzuri nzuri mno, yani kazi inakwenda vizuri, biashara zinakwenda vizuri.
Mashallah, mashallah.
Yaani hivi watu nakuwa napigiwa simu na watu ambao siwajui. Kwa chama na Binyamin yuko dukani. Yeye ndiyo yuko dukani. Yaani mtu kabla kuna kununua vitu anaanza kuuliza Binyamin kama yuko dukani. Yaani kijana na kichwa cha biashara ana baraka zake kiukweli, mashallah, alhamdulillah, kiukweli, alhamdulillah.
Ana baraka zake za biashara. Jambo vizuri.
Naam.
Ila mume wangu, ila ninaona kama kuna jambo ambalo linaweza kaingilia kati ya haya.
Naingilia kati ya haya.
Kwa ukweli na baraka zake zote za biashara na nini, nikitizama kwa akili zangu kama mtu mzima, binti yako Maya kisha mpenda Binyamin.
Unasema?
Umenisikia?
Ngoja kwanza.
Maya, she's in love.
Ngoja kwanza. Unajua mambo mengine si unataka kuleta mzaha. Si unataka kuleta mitani fasi ambapo hapataliliki.
Sa.
Unasema?
Maya akisha mpenda Binyamini.
Ndio kakwambia
Ndio nimekuambia kama mke wako. Sasa siku gani nikakwambia maneno ambayo yako kinyume au ambayo siyaoni?
ana
Mimi sijamuuliza kitu, ila namuona. Na ninaona kama hisia zake zinaanza kutoka kwa Antara zinaenda kwa Binyamini.
ngoja kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia kama Maya kwa sasa hivi kwa muda mdogo huyu ameshasahau kwamba yeye ni mke wa mtu mtarajiwa. Inaweza kwa balaa hili.
Da! Tena balaa.
Sikiliza, ngoja sikiliza kwanza. Kama ulivyoyaona hayo, na kuomba tafadhali. Ala ala, kama ulivyoona hayo, nakuomba tafadhali. Ala ala, hakikisha kwamba hili jambo halitokei. Fanya maarifa yako, tumia maarifa yako, njia zako unazozijua, hakikisha hili jambo halitokei kwa sababu inaweza kuwa ni mtihani.
Hey. Mume wangu, nina maarifa yote, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu ya kulea na kadhalika, na ndiye maana mpaka leo binti yako mzima. Ila sina mamlaka kuingia kwenye nafsi kubadili hisia za mtu. Hiyo ni mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna nafasi kwenye ambapo mimi sifiki kama binadamu. Ila kiukweli wa mambo, ninavyomuona huyu binti, ninavyoona hisia zake, ninavyoona machoni mwake, huyu mtoto keshaanguka kwa Binyamin. Na unamjua Binyamin.
Kweli hayo sio mapenzi, hiyo ni shetani. Huyu atakuwa ni shetani, anataka kujiingiza katika, anajivika vazi la mapenzi ili amvuruge binti yangu. Binti yangu ambaye hajui wanaume, binti yangu ambaye hana uhuni, binti yangu ambaye tumlea kwenye maadili. Leo kweli tunaambia kaingiza katika masuala ya mapenzi dunia hii.
Unasikia jinsi nachanganyikiwa mimi.
Ule Antara kijana mpole, hana tatizo, wamependana kwa muda. Yaani mimi mwenyewe nahisi.
Acha kuyaongelea, maana ukiongelea hivyo labda ndio sababisha tena awe hivyo hivyo.
Tuyaache.
Kwa hiyo wewe ya.
Basi tumuombe Mwenyezi Mungu dua yasiwe.
Wewe hakikisha Mungu wangu. Maya iko wapi kwanza? Maya! Maya! Yani itakuwa ni shida kabisa hii.
Chama yangu Maya. Yaani nimeniandikia message, nimeshtuka, niko nyumbani nikasema haiwezekani, acha kwanza nije hapa tuyajadili tukiwa pamoja.
Yaani
Eti hivi unajisikia Antara haumjisikii tena?
sio najisikia simjisikii, yaani hayupo hata robo.
Hauna Allahu Akbar. Eh?
Sikiliza kwanza, kitu nimekuitia hapa ili unipatie hata fikra, unishauri. Sio mimi nami sijielewi, yani akili yangu ishachanganyikiwa. Hivi nakuwa tu ni mtu wa kukaa na waza na waza na waza, yaani nashindwa. Nishajaribu kumbakiza moyo wangu shashindikana.
Nisikie hivi vitu, haya mambo ambayo unataka kuokota ni mazito. Unajua maumivu ya kumkosa ambayo mpendayo, yani kumkosa. Antara ni mtu anakupenda kwa dhati. Wewe unataka kumsaliti, kumuhewa. Sasa pametokea nini?
Najua.
Umepata mwingine? Hisia zako zimekwenda wapi? Zimepata mwingine au ni aje? Maana ulikuwa unampenda hizi siku za nyuma.
Sawa, nilikuwa nampenda tena sana. Alafu cha kushangaza unajua nani anafanya yote. Binamu yangu huyu Binyamini.
Ni nani huyu?
Aha.
Ndio anasababishwa na macha.
Antara, kwa hiyo na mimi sio kusema eti simhurumii, ananipenda na naviona. Tatizo ndio shoga yangu moyo. Sasa mimi nitafanyaje?
Moyo huyo wako huyo gisu nasikia unataka kwa mwingine. Yeye sasa mchukulie, jitie nafasi yake, ataumia kiasi kipi akikosa.
Sawa, navijua sasa. Nishajaribu kujiforce, nishashindwa.
Hivi washarifu watu, barua ishaletewa hapa, kila kitu. Allahu akbar.
Sasa
Mama haka kilisikia itakuwa vipi? Si unasikia kama itakuwa ni mazito. Mama.
Mola basi sitamsaidia.
Mimi cha kusaidia kiukweli, naona kumsaliti mwenzako, kumwacha, yani sikusapoti kwa hilo. Kiukweli mimi kama mimi siwezi kukusapoti kwa sasa hivi, mwache haja kukosea kitu. Yani nachanganyikiwa, wewe cha kufanya hapa nipe siku hizi tatu, niende nyumbani nitulie, nikajifikiri, yani nikuletee yeah. Vitu vinatisha, yani vinatisha, hata wazazi wakisikia sijui watasemaje, mtoto wetu amekumbwa na nini? Wewe mwenyewe ingekuwa ni vile mapenzi ya pembeni pembeni, hajafika familia oho, lakini hivi wazazi wote wanajua. Yani ni vizito, ni vizito, acha tu nikapumzike nyumbani, kajifikirie, nitakwambia baadaye nikishafikiria chini.
Sawa, wewe kafikiria.
Mama,